Tarehe 12 ya mwezi wa kwanza, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 aya 4 hadi ya 7 na ya 10 hadi ya 22. Ni habari za taifa la wana wa Israeli baada ya kutulia, kupata mafanikio katika nchi ile ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Wanafika hatua wanamwona Mungu tena hana nafasi kwao, wanamkataa Mungu asiweze kuwa mfalme wao, wanadai waweze kupata mfalme mwingine ambaye anaweza akawaongoza katika maisha yao kama mataifa mengine. Habari hii inakuwa ni mwiba mkubwa sana kwa Nabii Samueli. Anamwendea Mwenyezi Mungu, anasema kwa nini hao watu wamekukataa? Mwenyezi Mungu anasema hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, wapatie kila wanachokihitaji. Ingawa Mwenyezi Mungu kabla hajawapatia huyu mfalme anawaonya kwamba mfalme atakayekuja atawatoza ushuru kwenye kila bidhaa, kwenye mbegu zenu za mizabibu, na vile vile pia atawachukua watoto wenu waweze kuwa watumishi wake, na atachukua ng'ombe zenu, mabinti zenu wazuri atawachukua, atawatoza fungu la 10 kwenye kila aina ya mapato yenu mnayozalisha, na mtakuwa watumwa kwake. Wakasema kwamba hatuhitaji Mungu uweze kuwa mfalme wetu, tutakuwa tayari kumtumikia huyo mfalme. Anasema mtalia sana mkiwa chini ya mkono ya mwanadamu. Wakasema tunataka mwanadamu aweze kuwa kiongozi wetu. Fundisho: nyakati ngumu za maisha huwa tunamtafuta Mungu kwa nguvu zetu zote sana, na tunasali sana. Nyakati za mafanikio tunamwacha Mwenyezi Mungu, halafu tunawaweka wanadamu ambao wanapita tu kuweza kuwa ndio miungu yetu nyakati za mafanikio. Mungu anatuonya mara kwa mara kwamba kitendo cha kuniacha mimi ambaye nilikutoa huko, Mungu aliyekutoa huko ambako najua hadi leo umefika hapa, itakupelekea maisha yako kuweza kuwa ya huzuni na mateso. Bado tunamwacha Mungu na kuendelea katika swala zima la kujikabidhi kwa wanadamu. Si Mwenyezi Mungu katika nyakati hizo huwa anatuacha tutembee katika ujinga wetu, na baada ya hapo lile chaguo ambalo tulikuwa tumelifanya linakuja kuwa mateso katika maisha yetu. Na hata sasa hivi watu wengi sana wanateseka kwa sababu ya chaguo la maisha. Wengi walikataa wito wa Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kuwa kiongozi wao, wakaamua kwenda kujifunga kuwa chini ya mwanadamu aweze kuwaongoza, wakaacha habari ya Mwenyezi Mungu, na leo wanateseka sana. Ndoto zao zote zimepotea, maono yao yote yamepotea kwa kujiweka chini ya mwanadamu. Na hilo Mwenyezi Mungu anaruhusu ili baadaye, baada ya kupita katika kipindi kigumu hicho, tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Je, ni mara ngapi umekataa Mwenyezi Mungu asiwe kiongozi wa maisha yako? Ni mara ngapi umejikabidhi kwa mwanadamu kwamba ndio aweze kuwa msaada kwako, na mpaka ukapoteza ile moyo wako wa zamani uliokuwa nao? Mrudie Mwenyezi Mungu, anakupenda. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.